Nyinyi ni watu wa mwambao. Juzi tulikuwa sehemu nyingine inayofanana na nyinyi, lakini ukiangalia utajiri mkubwa ambao Mungu ametupa katika nchi hii, unashindwa kuelewa tuna viongozi wa namna gani. Ripoti zinaonyesha halmashauri yenu ya Nkasi mapato ya ndani ambayo ni bilioni 3, 80% ya mapato ya Nkasi yanatokana na shughuli za uvuvi. Kwa watu wenye akili, eneo hili linalotoa kipato kikubwa, maana yake serikali ilipaswa kuwekeza vizuri sana kwenye eneo la mwambao kutoka kule Kigoma mpaka huku mwisho, kungekuwa kumewekezwa vizuri ili wavuvi, kwa sababu ndio mategemeo yenu, ndio chakula chenu, ndio elimu yenu, ndio afya yenu, kungewekezwa vizuri ili ng'ombe huyu aweze kutoa maziwa vizuri. Sasa kwa sababu tuna serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imekaa madarakani miaka 60, na kwa mujibu wa sheria ya nchi miaka 60 unatakiwa uende wapi? Ukizeeka unafanyaje ofisini? Si unastaafu? Hawa jamaa wamestaafu. Maana yake mtu aliyestaafu hana nguvu, hawezi kufikiri, amechoka, anatakiwa kae pembeni, si ndio? Wamekaa madarakani zaidi ya miaka 60. Nimeangalia mwambao huu sana na mazingira mazuri ya uvuvi ni ya hovyo. Wavuvi mmekuwa kama kuku wa kienyeji, hakuna mazingira mazuri ya kufanya biashara zenu, ya kuvua, ya usalama wenu. Mambo ya hovyo yakitokea ya kijambazi, hakuna utaratibu mzuri. Wavuvi wa huku hata wakiporwa mali zao, wakienda kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, hawapati msaada unaostahili kutoka kwa vyombo vya usalama. Watu wenye akili, watu wanaojali watu wao, wanatengeneza mazingira ya kiuchumi kulingana na maeneo. Kwenye maeneo ya uvuvi unatengeneza mazingira rafiki ya uvuvi. Kwenye maeneo ya kahawa, nilikuwa Mbinga kule, wanalima kahawa bora inaitwa Arabica, yenyewe inalimwa kwenye miinuko, ni kahawa inayotakiwa katika eneo husika. Leo una waziri wa umeme mmoja Makamba, ashughulike na umeme wa Nkasi, ashughulike Iringa, aende Kigoma, aende Bariadi, aende Mwanza. Haiwezekani. Leo karne hii miaka 60 umeme unakatika kila wakati. Leo mko ziwani hapa. Hapa nikirusha iwe linafika ziwani. Uongo kweli? Mnakosa maji. Diwani kasema hapa hakuna maji ya kutosha. Alafu wanakuja hapo, ukiwaona wamevaa visuti vyao utazania wana akili ya kuongoza wananchi. Wanatembea hapa na nyinyi mnawaogopa, mnawapigia makofi. Eti mkuu wa wilaya amekuja. Mkuu wa wilaya amekuja, amewasaidia nini? Zaidi ya kuwatisha tisha hapa. Alafu unasikia kwa sababu nchi hii haina utaratibu mzuri na viongozi wanamwangusha rais. Haiwezekani nyinyi watu wa Mwapembe 90% mnategemea ziwa. Alafu mtu anasema ziwa lije lifungwe miezi mitatu. Mtaishije sasa? Hawa ni watu wanawaza maisha yenu. Watu wenye akili wangekuwa wameplani basi. Wangeplani wamesema okay, sikatai mimi uhifadhi kama kweli wanawapenda, maana yake nyinyi ni binadamu, nyinyi sio ng'ombe, nyinyi sio fisi, nyinyi ni watu kama wao. Wangekuwa wameplani wangesema tumeamua kulifunga ziwa kwa ajili ya uhifadhi, tunataka labda samaki wazaliane. Kwa hiyo serikali labda imetenga labda bilioni 20 kuhakikisha chakula kila kitu kinapelekwa kwenye maeneo hayo ili hiyo miezi mitatu wasipate tabu. Wamefanya hivyo. Kwa hiyo wanataka nyewe watakapofunga ziwa mtakula wapi sasa? Nyewe ni wafungwa kwenye nchi yenu. Msikubaliane na upumbavu huo. Hiyo sio sawa hata kidogo. Lazima waje na mipango ambayo itajali utu wa mtu. Binadamu lazima awe treated na aheshimiwe, apate heshima yake. Na moja ya haki ya binadamu ni pamoja na kula, ni pamoja na elimu.
Haya mambo yamekuwa yamepangwa ili yaweze kueleweka. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunasema tutapunguza matumizi ya serikali kwa sehemu kubwa. Mfano mzuri, nimeongea na mahali pengine, nchi hii kwenye mambo ya ulinzi yupo OCD amesomeshwa na serikali, yupo usalama wa taifa anaitwa DSO amesomeshwa na serikali, na hata hapa wapo, lazima wafuatilie tunaongea nini. Yupo hapa, yupo wa uhamiaji, mko mpakani huku, lazima yupo uhamiaji, yupo. Ukienda kwenye korosho Mtwara nako wanatengeneza mazingira mazuri. Hawa viongozi tulionao, wao kazi yao ni kuwaibia wananchi, kuwanyang'anya pesa zenu, alafu wao wanatumia magari makubwa, wanatumia nyumba nzuri kwa gharama yenu. Serikali imekuwa na matumizi makubwa. Juzi waziri wa TAMISEMI ametangaza kwamba zimetengwa bilioni 16 za kununua magari ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Hawa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa mmoja anatembea na kituo cha afya, kituo cha afya ni milioni 500, yeye anatembea na kituo cha afya yeye peke yake kwa gharama yenu. Yeye mna vituo vya afya hapa? Mkitibiwa mnaenda wapi? Nchi hii imekuwa mismanaged, imekuwa hakuna usimamizi mzuri wa vipato tunavyovipata. Ukiangalia mahusiano ya kidiplomasia hapa ni mipakani kwenye ziwa, wavuvi wakipata shida, hata wakienda kwa viongozi wetu wa usalama kwamba wawasiliane na wenzetu wa Kongo kuwe na mahusiano mazuri, hawapati majibu mazuri. Matokeo yake wavuvi wa hapa wanaamua kutumia gharama zao kufuata vitu ambavyo vimeibiwa, wanakuwa tena wananunua upya. Hiyo ni akili matope? Maana yake serikali haiwatunzi watu wake. Tatizo la pili nimeliona, nimesafiri kutoka kule kwenye lami mpaka huku chini, alafu hapa mnasema mna mbunge, barabara ya hovyo kabisa, barabara imeharibika kabisa, na nyinyi mnatoa, nimesema 80% ya mapato ya Nkasi yanatokana na uvuvi. Maana yake ninyi mnachangia. Mnapokuwa katika mazingira ambayo sio rafiki, mnapokuwa katika mazingira ambayo hayawafanyi muendelee, maana yake mnadumaa. Sasa sisi tumekuja hapa kwenye ziara ya kuwakumbusha kwamba CCM imezeeka, CCM imechoka. Tumewapa miaka 60, wameshindwa kuwasaidia wananchi. Tumekuja muendelee kutuunga mkono. Nimekuwa mbunge miaka 10, naelewa maana ya bunge na nilitumikia bunge ipasavyo. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi, mbunge anawasemea wananchi. Leo gharama kubwa ya nchi hii inatumika kuendesha serikali, ndio maana mna wakuu wa wilaya kama kina Lijualikali. Huyu Lijualikali tulikuwa naye na alikuwa Chadema, yeye alipenda pesa kama Yuda, akauzwa kama Dodoma. Wanaamua kuzitumia wenyewe kwa matumizi yasiyo ya lazima. Mambo ya Mwenge kwa mfano, mambo ya wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, hawa watu hawana ulazima. Wao wanasema eti ni wawakilishi wa rais. Huku chini hatumtaki mwakilishi wa rais, huku tunataka mwakilishi wa wananchi. Rais ana jeshi, ana polisi, hawa wanamtosha. Huku tunataka mwakilishi wa wananchi anayeenda kusema wananchi huku wanateseka, wanahitaji barabara, wanahitaji maji, wanahitaji vituo vya afya. Sasa tunasema sisi Chadema tutaunda serikali za majimbo mkitupa nchi. Maana yake nini serikali za majimbo? Tuna mkoa wa Iringa, Mbeya, Njombe, Songwe na Rukwa. Mikoa hii mitano ina rasilimali nyingi sana. Mojawapo tuna ziwa hili Tanganyika, tuna ziwa Nyasa. Mahindi katika nchi hii 73% ya nafaka zinatoka katika mikoa hii mitano. Yaani katika mahindi kama magunia yako 100, magunia 73 yanatoka kanda ya Nyasa na asilimia na magunia 20 na ndio yanatoka kwenye maeneo mengine. Maana yake sisi tunalisha taifa hili. Kwa hiyo tunalima mahindi, Tunalima ngano, tunalima pareto, tunalima kahawa, tunalima chai, tuna misitu ukienda kule Iringa nakotoka. Tuna chuma cha Mchuchuma kule Ludewa, tuna dhahabu Chunya, tuna kokoa, tuna ziwa Nyasa, tuna kila kitu katika kanda hii. Kwa hiyo kanda sisi tunazigawa katika makundi, kanda 10 kwa mfano. Kwenye kanda hii tutachagua kiongozi mmoja anaitwa gavana, hakuna kuteuliwa. Lazima uombe kura kwa wananchi ili ukizingua wananchi wakupige chini. Sawa sawa? Sio hawa utasikia saa mbili kuzungu zungu zungu zungu. Rais amemteua waziri wa maji katoka Tanga, anaweza kushughulikia swala la maji Tanga, Nkasi, Biharamulo, Bariadi, Singida, ataweza huyu mtu mmoja? Sisi tunasema kulingana na uchumi huu tutakuwa na bunge la mikoa mitano. Uchumi huu mtakapokuwa tumekusanya kodi, wananchi wa maeneo husika wataamua namna gani fedha yao ifanye kazi. Itakuwa haiendi Dodoma. Dodoma itaenda pasenti ndogo kwa ajili ya serikali kubwa ambayo anakuwepo rais na mambo ya nje na ulinzi.